Mjomba ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
Wanazengwe wa Instagram wanasema Diamond kaaibika kutopata tuzo.
Mjomba ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
Ni ujinga kabisa.
Mimi sasa hivi nina degree mbili.
Mwenye degree mbili una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, unaenda kuajiriwa, unatumwa.
Mimi nisiseme kama nina degree mbili.
Mimi nisema na degree, maarifa ninayo, lakini yeye maarifa hana.
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree mbili.
Kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijaku.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Kwanza hongera kwa mapokezi mazuri ya ngoma yako.
Asante sana.
Mapokezi naona hata kwa hapa Buza yamekuwa mazuri sana. Kwanza unazungumziaje?
Watu unajua wamemisi muziki. Wamemisi muziki wangu, kwa hivyo hata hivi Buza sijawahi kufika, nilikuwa napita tu nadhani. Ila ni sehemu ambayo ina maendeleo makubwa na watu wana vibe sana. Yeah.
Video umewatolea tayari?
Nishatoa video tayari.
Unawaambiaje?
Wakaangalia video, iko kitofauti. Nimekuja na theme ya movie sasa hivi. Nadhani watafurahishwa nayo wakiangalia.
Okay. Yaani tulitegemea performance labda tuliona zile tease wakati mmetease kuhusiana na Ndombolo. Mtoto wako alikuwa na tease sana kwenye social media. Tungetembea tungemuona mwanao hapa akifanya performance.
No. Nisingependa kumhusisha katika mambo yangu haya mpaka atakapochagua kazi yake baadaye, ila unajua kama walivyo watoto wanafanya video for fun. So yeah.
Kwa jinsi ambavyo unavyomuona yeye, anapenda muziki ama?
Yeye anampenda sana muziki. Muziki uko katika damu.
Tumeona mtu wa kusaga amecheza sana wakati una perform bana. Umemgusa sana na wimbo wako. Akiwa pale. Unamwambiaje?
Safi, safi. Unajua pia naye ana damu ya muziki kwa sababu babake pia ni mtu wa muziki sana. Kwa hivyo unajua kabisa hivi vitu vinapendeza zaidi. Hata watu wakiwa family wakiwa wana support. Yeah.
Wakati unatoa Ndombolo wa mashabiki zenu wakawashindanisha sana na watu wengine, kitu ambacho kikapiga kelele.
Yeah.
Kwako ilikuwa inakupa picha gani?
Hiyo ni raha ya mashabiki, raha ya mashabiki, lakini unapokuwa unajua kitu gani unafanya, you don't need mashindano. Wacha watu washindane na kazi yao.
Sawa, wewe ni
King. Albamu ilikuwa inabidi toka mwezi wa 6.
Yes.
Ndombolo ni ngoma ya kwanza kutoka kwenye album. Tutegemee.
Si ngoma ya kwanza.
Ulisema off the album.
No, hizo ni nyimbo ambazo nimezintroduce lakini itakuwepo katika album vile vile.
Okay.
Yeah, album inatoka anytime yani kwa sababu kuna, yeah, from now. Kuna vitu vimedelay tu kwa dakika za mwisho tu, lakini kwa sababu ya mastering na nini, lakini soon anytime nasema album imetoka.
Oh yeah.
Okay, Ali, mlitoa Ndombolo na ukatoa Saluti na umesema back to back sasa hivi. So far tutegemee mwezi huu utatoa tena ngoma kwa sababu umesema back to back.
Huu mwezi ngapi?
Saba, mwezi wa saba unaanza kesho.
Mpaka mwezi wa saba. Mwezi wa saba itakuwa hapa kitu.
Ndombolo haina gap sana kihivyo.
There's no gap kwa sababu hii nadhani kama mwezi huu nimetoa ngoma mbili, sio? Sio?
Ndio.
That's enough.
Sasa la kumalizia kuhusiana na Nasibu chochote ameenda kwenye BET, Watanzania tegemea labda ni moja tu ungepost labda kumsupport.
Sipendi hilo swali, sipende.
Na issue ya magari, tunaona gari
Joseph anakuja selfie naye hapa.
Nani?
Huyu hapa. Joseph Kusaga.
Okay, a minute.
Issue ya magari, wewe sio mtu ambaye umeonyesha kwamba unapenda sana magari makali.
Sipendi magari.
Sipendi kabisa.
Kabisa. Sipendi magari, sipendi simu. That's it.
E bwana, huyo ni King Kiba, King Kiba ndani ya Buza, Buza kwa Mpalange. Kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Alikiba katua kwa Mpalange. Mzee baba, hii ikoje mzee?
Bana, hii mimi nimeona iko poa sana. Nimeona wakazi wa Buza na mashabiki zake wengi wamejitokeza na kuweza kumshangilia na pia wameweza kumpongeza kwa ngoma yake mpya ambayo inaenda kwa jina la Saluti.
Na kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Alikiba amezungumza kwamba leo ndo ameachia ngoma yake ya Saluti. Ameachia video kabisa ambayo kafanya na jamaa kutoka pale Nigeria anaitwa Rude Boy.
Hii nyimbo yake mpya ambayo inaenda kwa jina la Saluti nimeikubali. Kwanza ni nyimbo nzuri.
Na mwanamuziki ALIKIBA amefunguka kwamba hajawahi kupata mapokezi makubwa kama haya ya ngoma yake hii ya Saluti. Na ALIKIBA anaonekana yupo kwenye tabasamu, ALIKIBA anaonekana yupo kwenye tabasamu kubwa sana au kwa sababu leo kaachia ngoma yake hii ya Saluti ambayo kamshirikisha Rude Boy, ni mwanamuziki kutoka pale Nigeria. Naona jamaa kapiga kapero moja kali sana, alafu jamaa amevaa magwanda kama ya kijeshi hivi kwa sababu ya ngoma yake ya Saluti, au sio?
ALIKIBA kwanza naweza kusema kwamba ALIKIBA ni msanii wa muda mrefu sana na ni mkongwe kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Kwa hii ngoma yake ya Saluti nafikiri imeweza kurejesha heshima yake ambayo ilikuwa imepotea kwa muda wa mwaka mmoja kidogo. Ndio maana toka mwanzo nikasema kwamba kwa mapokezi yake ya pale kwa Mpalange Buza yalikuwa ya hali ya juu sana kutokana na hii nyimbo yake ambayo inaenda kwa jina la Saluti.
Ya, na maneno mengi sana ukiangalia siku chache zilizopita ni kwamba mashabiki wengi wa mwanamuziki ALIKIBA walizungumza mambo mengi sana kwamba mwanamuziki wetu ALIKIBA kapotea kwenye game lakini sasa hivi tunaona kasi ya ALIKIBA ni kubwa sana. ALIKIBA anakuja kwa kasi kubwa sana kama ya 4G na hii ngoma yake inaonekana imepokelewa vizuri kweli kweli, na mtazamaji, kama mnavyoona ALIKIBA ameshaini kweli kweli. ALIKIBA hajawahi kuwa na tabasamu kama hili siku zote, lakini leo kwa sababu ndo ameachia ngoma yake ya Saluti na yupo kwenye tabasamu kubwa sana. Na ukiangalia ngoma kafanya na msanii mkubwa kutoka pale Nigeria. ALIKIBA bwana, sasa hivi ni kwamba anasema kwamba muda sio mrefu ataachia albamu yake na ndani ya albamu kuna hii ngoma ya Ndombolo inaweza ikawepo.
Kwa ujumla hii ngoma yake ya Saluti itafanya vizuri sana kwa sababu hata video yake nimeiona, ipo quality sana tofauti na video nyingine ambazo ALIKIBA amewahi kuzifanya kipindi cha huko nyuma, lakini hii ngoma imekuja kwa ujio wa aina yake pekee, aina yake kiujumla. Na nimeona mashabiki wengi sana wameweza kucomment na kumpongeza kwamba ALIKIBA, nadhani sasa hivi heshima yako imerudi pia. Mashabiki wengi, si watoto, si watu wazima, si akina dada, akina mama, nimeona wamempongeza kwa ujumla.
Ya, ukiangalia hii ngoma ALIKIBA amevaa magwanda ya kijeshi. ALIKIBA amevaa magwanda ya kijeshi kwenye hii ngoma ya Saluti. Sasa watu wanajiuliza, ALIKIBA hii ngoma inaitwa Saluti, anampigia nani saluti? So bwana wanazengwe, lazima waulize inakuwaje ngoma inakwenda kwa jina la Saluti? Nani anapigiwa saluti? Kuna fumbo hapo, lakini pia mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini. Kwa nini ALIKIBA ameamua kuja na ngoma hii ya Saluti? Inakuwaje hii?
Kama ulivyosema kwamba tuwachie mashabiki pia waweze kucomment na kulike na
Mjomba, ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
Wanazengwe wa Instagram wanasema Diamond kaaibika kutopata tuzo.
Mjomba, ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
Ni ujinga kabisa.
Mimi sasa hivi nina degree mbili.
Mwenye degree mbili una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, unaenda kuajiriwa, unatumwa.
Mimi nisiseme kama nina degree mbili.
Mimi nisema na degree, maarifa ninayo, lakini yeye maarifa hana.
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree mbili.
Kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijafu.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTANZANIA